Wacha kusumbuka ukisema sijui yako hivi. There is a time utavaa smart. Wakati ataguza hapo, wacha hao wanasema tunaonanga kama anavaa uniform akikuja church. Na sababu ni moja tutakuwa tunasema. Hautatuzuilia kusema, si ndio? Si tunakuangalia Sunday ulikuja ukiwa unakaa aje. Expect tu utasema ni nguo ya white tu unakuanga nayo. How comes you are treating me like an angel? Wengine wakipita tunaona umebaki umeketi chini. Wanatoa sadaka na utoi na utaki tuseme. Kubalishanga sisi tuongee kidogo na usikasirike. Tunakusaidia at least. Napenda Mnigeria ambaye anasema I thrive in a problem. I want problem. I thrive in. Yes, hiyo mashida inatusaidia. Na let me tell you, this was a good year. Nimesikiliza watu wakitoa ushuhuda, nikaona hii mwaka imewasaidia. Because umepitia mashida saa hii, you are better than the way you are. Watu waliokuwa na utoto iliishia hapo. Can I tell you? Mi nilikuwa najua niko na utoto mwingi sana nikiwa mdogo. And I actually asked myself, na hii utoto niko nayo, nitaweza aje kufanya mambo? How will I? Nadhani Mungu alinisikia. I think God heard me. Na aliponisikia, akanipeleka mahali utoto iliishia. From that time, I started to behave like a man. Niliingia msitu wa mambo mazito. Nyasi unalala. Sababu hakuna otherwise. Nimekaa bila chakula. Nimeng'ang'ana hata kuvaa. Nimekaa bila mtu karibu na mimi. Nimegonjeka nikakosa mtu wa kunipembeleza, na nilikuwa nimezoea mtoto aendewe mkate nusu. Sasa nilikuwa nagonjeka kama sijagonjeka mkate ikuje. Nilikaa kwa nyumba nikasikia siku ya tatu sijakula kitu, hakuna mtu ananijua niko wapi, hakuna mtu ananiona. Siwezi toka niende mahali kwa mtu ambaye ananifahamu. Niko kwa nyumba nikasikia hapo hapo ni kwenda naenda, nikasikia sauti ambayo inaniambia usipokula utakufa, amuka ukule. Saa hiyo niamke nipike ngima nikule, hakuna ile mkate nusu ya mtoto. Na nikawa na mpango mpya. Saa hii nikienda kwa njia nisikie ni kama sisikii mzuri, naangalianga kwa mfuko niko na kitu. Hiyo niko nayo, niingie kwa hoteli kwanza nikule, ile itabaki ninunue dawa, ili wakati nitalemewa na ugonjwa niwe nimeshiba. Geukia mwenzako mwambie desire na isisimamishwe na kile ambacho kiko mbele yako. And I want to tell you, it is also good kuwa na watu ambao wanakuambia inawezekana hata kama haiwezekani. It is good to have people ambao wanakuambia inawezekana. Si watu ambao wanakuambia unaona vile unakaa hautaweza. Saa zingine tafutanga mtu mmoja ama wawili ambao anakuambia my friend, it is possible hata kama ni ngumu. It is very good kuwa na mtu positive karibu na wewe ambaye anakuambia itafanyika. You know, the desire ambayo uko nayo kama haitatimia inamaanisha you have failed. In the course of the coming year, natamani mimi malengo yangu, matamanio yangu yawe uyatimize. Natamani uyafikishe. Bwana Yesu apewe sifa. My desire to God this year, the coming year, natamani itimie. Sijui unatamani nini, but you need people. What you desire, actually never give up before you get what you need. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapoingia hii mwaka, never give up mpaka upokee unachotaka. Never give up. Usiwahi kufa moyo. Unajua kuna watu wanakufa kufanga moyo hapa ovyo ovyo sababu kuna mambo imefanyika. Discouragement are good, but they are not made to destroy you. Yaani umeng'ang'ana, umeng'ang'ana hapa, umeanguka mara ya kwanza, umebakisha sita. Alafu unakufia moyo hapo na unaenda. God anatakaka watu wako na moyo kubwa. Watu ambao wanasema imelemea lakini tuendelee. Na wale walikufa moyo alimalizana na wao. Si unakumbuka Elijah? Elijah alimwambia Mungu, saa nimekaa hapa nikufe, siwezi endelea mbele, si ndio? Mungu alifanya nini na yeye? Alimwambia tukutane mlimani. Watu kama wewe lazima wapande mlima. Na walipokutana mlimani, Mungu alimwambia Elijah, kuna Elisha mahali. Teremuka utafute Elisha, nikubadilishe na Elisha. Alipopata Elisha wakaenda, akamchukua.
Ambia hii kazi ya huku duniani si umesema imekushinda? Mahali utakufia moyo, Mungu ataachana na wewe. Mungu hapendangi watu wa kukufa kufa mioyo. Mungu anapenda watu kauka. Yes, mambo inakuja lakini unasema I am pushing hard. Sijali nini inafanyika lakini naendelea, nang'ang'ana. Lakini sio kukufia moyo hapo. Daudi aliamuka akasema, Mungu, kama mtoto amekufa ambao alikuwa anasababisha ning'ang'ane sana, na nimekuomba nikafunga na hujasababisha mtoto apone, umesema amekufa. Akasema niwekewe maji nioge kakule. Na akawekewa maji akaoga, akasema chakula iletwe, siombi tena, si amekufa, maisha iendelee pande ingine. Geukia mwenzao mwambie acha kushinda ukijisumbua na tu mambo kidogo kidogo. Saa zingine unakaa chini unauliza, yani mumeniongea hivyo sana, niko na 1000 nipimiwe nyama kilo 1 nikule. Unakaa chini ukule. Ati umejishika hapa sasa, mimi ni kama ninakufa. Unakufa ukienda wapi? Nani alikuambia mbinguni kunataka watu kama wewe? Mtoto wangu sijui amepata mimba, sasa niko hapa tu, hata sijui aibu itakuwa wapi. Naogopa vile kutakuwa, majirani wataona. Wanaona nini? Si wanaona kile kiko duniani? Kwa ama wanaona kitu ambao hawajawahi ona? Kaa chini, itisha nyama kilo 1. Ati nimeona message kwa simu ya mume wangu, ameandikiwa babe I love you. Sasa sababu nimeona hiyo, mi hata nataka kwenda kwenu. Kwenu unaenda kufanya nini? Sababu ya message. Sababu ya message. Can I tell you, kama mume wako hapendwi na watu wengine, ni mbaya, ako na sura mbaya, anakaa vibaya, ndio maana hapendwi na watu. That is why hauoni kitu kama hiyo. Acha kukufa kufa moyo, sijui mume wangu, sijui nini. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na baadaye unakuwa ni wewe mpango, sababu ulimuacha akachukuliwa na mwingine. Alipochukuliwa na mwingine bado anakujanga kwako sababu uko na watoto wake. Sasa mkiwa na yeye pale kwako anakuambia wacha na harakisha sababu mke wangu asijue nilikuwa wapi kwa hapa. Na alikuwa mume wako, sasa anaenda kwa mtu mwingine. Sasa wewe ni wewe mpango wa kando. Kuwa mgumu, wachana na hii mambo ya watu. Ati unakufa kufa moyo, sijui ako na nini, amechukuliwa na nani. Akichukuliwa, chukuliweni nyote wawili. Kuna samaki inaitangwa mkizi. Mkizi ikiguzwa na kitu inarukanga, inaenda kuanguka mbali. Sasa inakutana na mvuvi ambaye ametafuta samaki mchana mzima hajapata samaki. Inaruka inaenda inampata. Hapo ndipo tunapata ile msemo inasema hasira ya nani? Ya mkizi, furaha ya huyo mume uko na yeye, kuna watu wanamtaka. Na kama haandikiwi message, omba Mungu. Kama hakuna mtu anakuambia anasema ni mzuri. Oh my goodness. And the same case to ladies. Ati unakasirikia mke wako sababu sijui nini, anakaa sijui anakaa. Hii life inataka watu ambao unapitia mahali wanakuangalia, wanaangalia chini. Ukiwaangalia wanaangalia chini. Sababu walikuongea lakini wameona kitu tofauti. Sababu umekuwa mgumu na unapitia mambo mazito mpaka unatokea pande nyingine. Ati sijui mtoto wangu anakaa, sijui anaoa nani, anaolewa na nani. Sasa na hiyo ni chokora. Akaona maisha yake na hiyo chokora yake. Unajipea depression, stress, damu ipande, sukari ishuke, utakufa mapema. Unakufia nini? It's not time to die. This is the year of hardcores. Watu wagumu ambao wanaongewa wanasema hata mkituongea tu tunajua mbele mbele pekee. We know going forward. We don't know stopping. We don't know standing. Hatujui kusimama, hatujui kurudi nyuma, tunajua mbele pekee. Can you turn to your neighbor, tell him twende mbele? Nini mbaya na wewe? Ati hata siendi hiyo kanisa, hata siendi hiyo kanisa, watajua hawajui, hakuna kitu watajua. Wewe ni utajua. As a matter of fact, 2024 natamani tusindikishe mmoja wetu ama wawili, tuwafikishe kwa uwanja wa ndege, wapande ndege waende. Na wakienda na huko tutakuwa tunajua walienda na hatuko pamoja na wao. Na watasaidiwa na mapastors na maaskofu wengine, sio sisi. Sababu sio sisi pekee tuko duniani. Kama kuna kitu nachukia in my life, it is to underrate me. Najua niko chini, lakini usiniambie niko chini. By the way, nakuanga chini.
Lakini usiniambie. Afadhali uniambienge George unaenda mbali, hata kama unajua ninarudi nyuma. Afadhali uniambie wewe uko sawa, lakini usiniambie siko sawa. Because the moment umeniambia siko sawa, I will prove to you siko sawa, lakini niko na Mungu ambaye ako sawa. I have a God who is good. Praise the living God. I remember one day somebody came na akaniambia, Bishop, God has sent me nikupatie, nikununulie hii gari ufanye kazi ya Mungu nayo. And that was a great joy. Nakumbuka nilienda na huko karibu kwa kina Lydia, nikaenda tukatoa uchawi mwingine kwa boma, tukabeba na hiyo gari. Nikamwambia sasa hii uchawi hatutachoma, sasa ni yeye ananisaidia hiyo uchawi kwenda tukirusha. Nikamwambia hizi tutazitenganisha, tukimaliza kuzitenganisha hazitafanya kazi sababu zimetengenezwa zifanye kazi pamoja. Sasa tukipata mto tunarusha kitu moja tukiwa kwa gari. Sasa ni yeye anarusha sababu mimi naendesha gari. Na tukakuja all the way mpaka Nairobi. Bwana Yesu apewe sifa. Tulipofika Nairobi baada ya wiki mbili, nadhani akaona ananisaidia sana. Alipoona ananisaidia sana, niliacha pale Donholm. Yes, hapo nikamwambia ita dereva, chukua gari, weenda. I want to show you I have God and I am not low. Mi siko mdogo. Can you turn to your neighbor and tell him, mimi hata ukiniona hivi niko simple. Mimi niko simple hivi, niko simple. Hata ukiona nikivaa hii kiatu ya 500 ambayo nimevaa, hii kavazi ambayo ni kamtusha ambayo nimekavaa, mwambie hata ukiona hii nywele ya cheap ambayo nimevaa, nimeshuka, fulana ambayo hakana uzito wowote, hata ukiniona hivi nimeolewa na mzee ambao hana mbele na nyuma, hata ukiniona nakwambia usinidharau, niko na Mungu. And I will prove to you I have God. If you need to know, this year God has proved to me that he is walking with me. He has been with us. Na hajatuacha. Hallelujah. Presence ya Mungu imekuwa pamoja nasi. Na tumeona mabaya yakifanyika kwa wengine, lakini kwetu Mungu amekuwa nasi. In the beginning of kesho, yaani kesho sasa. Sababu kesho hatuko hii mwaka, kesho tutakuwa new year. Ningependa uwe na ombi moja. Nataka uombe kitu moja. Baba, naomba uwepo wako uwe nami. Natamani, tamanio yangu ni uwepo wako uende nami. Mapenzi yako yatimie kwangu, si yangu tena. Yale nataka siyataki yatimie, nataka kile unataka kitimie. Hallelujah. I desire your will and your presence to remain with me. Na hapo ndipo yatakapotimia yaliyoandikwa katika Zaburi 91. Inasema 91. Inasema akaae chini ya uvuli wa Mungu. Anakaa chini ya aliye mwenye nguvu. Baba, naomba hawa watu wakae chini ya mwewe aliye na nguvu zaidi ya vitu zote. Hii mwaka iwe ni mwaka wao kukaa chini ya kivuli cha uwepo wako. Adui watatuma mishale mchana. Geukia mwenzako mwambie, hii ni mwaka utaongewa sana mchana. Na watatuma zingine usiku. Lakini Biblia inasema lakini yote haitakudhuru. Anasema ataizuilia yote. Praise the living God. Hebu weka hiyo maandiko tuisome. Anasema kutakuwa na maadui 1,000 na 10,000 na wote hawatakuweza. I want you to go home with this today, that in this year maadui hawatawezana na wewe. Mishale yao haitafanya kazi. Hebu tusome inasema nini? Hii akae mahali pasiri pa nani?